بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، ونثني عليه ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وسراجا للمهتدين، فبلغ الرسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه الرضا، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, ilivyo hali katika ulimwengu kutokana na nidhamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliiweka katika ulimwengu ni kuwepo mvutano baina ya haki na batil, kuwepo na vita baina ya imani na ukafiri. Hii hali ni hali ambayo haiwezi kukwisha katika huu ulimwengu wa dunia hii tuliokuwa nayo, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoiondosha. Sababu hiyo ni sunnatu Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mwenendo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo haya tunayaona yaliyopo katika ulimwengu, kutoza nguvu watu ambao wameshikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao wanapigania au wanaosimamia amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika kufikisha au kutimiza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga katika huu ulimwengu. Lakini ni sehemu katika mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatumia mtihani huo katika kuchambua waumini wa kweli na wale ambao ni katika wanafiki. Lakini swali linakuja, je, hii vita ya baina ya haki na batil, baina imani na ukafiri, nani mwenye kushinda katika vita hii? Hili swali lipo katika vichwa vya wengi, na wengi wanapata jibu kutokana na dhahiri zinazodhihirika katika ulimwengu, wakiona kwamba imani itakuwa ni dhaifu na ile ukafiri utakuwa juu zaidi, haki itakuwa ni dhaifu na ubatili itakuwa juu zaidi. Kwa sababu gani? Wameangalia watu asbabi madia, wakiangalia sababu za kimada, watu wanavyomiliki, wakasahau kwamba kuna upande mwingine asbabi almaanawiya alimaniya, ambao ndio sababu ya wingi au ndio sababu ya kunusuru mengi katika mambo ya haki. Kwa hiyo hali tuliokuwa nayo hivi sasa Waislamu katika ulimwengu, hakuna shaka kwamba sisi tutakuja kuondoka na kuwa ni washindi katika hali hii, kwa sababu ilishatokea zamani kabla ya haya, lakini nguvu ya imani ikawa juu, Nguvu ya imani ikashinda. Na hii ni kwa sababu ya nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameahidi kwa waja wake, ameahidi katika dini yake. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim. Hawa watu wasiokuwa na imani wana lengo la kutaka kuizima nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ndimi zao, kwa midomo yao, kwa vitimbi vyao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshahidi kwamba ni mwenye kuitimiza nuru yake. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ahadi ambayo amewaahidi waumini kwamba watakuwa ni wenye nguvu katika mgongo wa ardhi, watakuwa ni wenye kushinda katika mgongo wa ardhi, watakuwa ni makhalifa katika mgongo wa ardhi, lakini kwa masharti ya kufata taratibu na masharti na asbab ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekea waumini waweze kushinda. Hali inayoendelea hivi sasa ya Waislamu kunyanyaswa, kudhalilishwa itaondoka endapo sisi waumini tutarudi katika mwenendo ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tuishi nao. Kwa nini tunasema Uislamu utakuwa juu daima? Sababu Allah anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, kwamba ahadi hii ni ahadi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi waumini wa maneno kwa moyo na vitendo, waamilu salihati, na wakafanya mema, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafanya kuwa ni makhalifa katika mgongo wa ardhi. Hata kama hao maadui wa Islam wana kila sababu ambazo tunazoziona sisi ni kubwa, lakini hawezi kupindua ahadi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi nyuma wakati wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hawa Mayahudi ambao hivi sasa wananyanyasa ndugu zetu Waislamu walishajaribu kutaka kumuua Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa walipampa ahadi kwamba watakuwa watu musalimin, ni watu ambao watakuwa na amani na watashirikiana na waumini katika mji wa Madina bila kuleta matatizo aina yote. Siku moja Mtume amekwenda katika miji yao Bani Nadhir hawa kwa lengo la kutaka kupata msaada wasaidiane katika kulipa dia ya mmoja katika watu ambaye amemuua mtu kwa makosa. Ni katika mikataba au bunudi za mkataba waliokubaliana kwamba na wao watashiriki katika haya yakitokea. Baada ya mazungumzo, Mayahudi wakasema tutumie fursa hii kumuondoa mtume wetu Muhammad katika dunia. Wakapanga kwamba mmoja apande juu ya nyumba achukue jiwe amtupie mtume katika kichwa chake, afie hapo hapo. Wameshamaliza mkataba mtu fitina. Lakini wamesahau kwamba huyu ni mtu ambaye yuha, anapata wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibril akaja kumletea habari ya vitimbi ambavyo amefanya. Mtume akaondoka na masahaba wake, lakini vile vile ikaandaliwa namna ya kuwaondoa hawa watu katika mji wa Madina. Hawa watu kwa kuwa walijizatiti, mji wao ni madhubuti, kuna ngome kubwa ambazo hawezi kuingia Waislamu ndani yake, na wana kila aina ya vyakula, wanaweza kukaa muda mrefu, wakizania kwamba hivi asbab walizokuwa nazo za kimadia kwamba ndio zitawasaidia kubakia salama. Lakini Allah anasemaje? Allah anasemaje kuhusu habari ya watu hawa? Nini ilikuwa mwisho wao? Je, hii ngome kubwa, silaha walizokuwa nazo, vyakula vilivyokuwa navyo viliwasaidia wasitoke katika mji wa Madina? La, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliondoa katika mji wa Madina. Alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwal alhashr ma dhanantum an yakhruju. Nyinyi Waislamu mlikuwa hamnadhani kwamba Allah hawezi kuwatoa hawa watu. Wadhannu, na wao pia wakawa wanadhania, wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, wakawa wanadhania kwamba zile ngome zao, mali zao, silaha zao, kila kitu zao walichokuwa nacho kitawahesabia, kitawasaidia kutokana na nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nini itokea? Wakaondoka katika mji wa Madina wakiwa dhalili, kwa sababu ya kuwepo nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi waumini kwanza tuwe na imani ya moja kwa moja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuinusuru dini yake, ni mwenye kuwanusuru waja wake, lakini biasbab. Zipo sababu nyingi sana za Waislamu kushinda, lakini leo nitaelezea kubwa mbili katika hizo. Ya kwanza kabisa ni ambayo nimetaja katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala usema, ili Waislamu tuweze kuwa ni wenye kuwa na nguvu katika ulimwengu, tuwe ni wenye kushinda juu ya maadui zetu. La kwanza kabisa ni kuwa na imani thabit, imani thabit juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani thabit kwamba kuna malipo baada ya kuondoka katika mgongo wa ardhi, imani thabit kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala qadirun ala kulli shay'in. Ndio nikasema aya niliyosoma mwanzo, Allah anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, amewaahidi Allah wale walioamini miongoni mwenu, waliokuwa na imani. Si mimi ni Muislamu tu basi, lakini kuwa na imani haitoshi, waamilu salihat, na wakawa ni wenye kutenda matendo mazuri. Matendo mazuri ni yale ambayo aliyotuamrisha Allah na mtume wake. Hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ahadi hii amewaahidi kwamba la yastakhlifannahum fil ardhi, Allah atawafanya kuwa ni wasimamizi makhalifa katika hii ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowapa khalifa waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, lakini vile vile ataithibitisha dini yao ambayo Allah ameiridhia. Itakuwa dini yetu ni yenye kuwa na nguvu kwa sababu Allah ameiridhia, na sisi ni wenye kuwa na imani na wenye kutenda matendo mazuri. Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amnan, lakini vile vile atabadilishia hii hofu waliokuwa nayo hivi sasa kuwa ni amani na utulivu, wakapata kumwabudu Allah bila kumshirikisha, lakini sharti ipatikane imani na matendo mazuri. Kwa hiyo tunaweza kusema ile hali ya amani ya nguvu iliyokuwa nao Uislamu wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipatikana kwa sababu ya matendo yao mazuri na imani yao kuwa ni kubwa. Iliondoka ile nguvu kwa sababu watu walikwenda kinyume na mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikabakia imani na maneno tu bila kuwa na matendo. Hiyo imani yenyewe ni tasihi sathia ambayo haipo katika nyoyo za watu. Kwa ili turudishe ile nguvu tulokuwa nayo, basi tunatakikana tuwe ni waumini wa kweli, lakini vile vile wenye kutenda matendo mazuri. Hilo la mwanzo. La pili ni watu Waislamu kuwa wamoja, kuwa na kauli moja katika dini yao, mshikamano. Simaanishi hapa kwamba wote kama ni maibadhi tu wote tunaisha mikono, la, au wote tu tunafunga mikono, la, lakini ule mshikamano kwamba sisi wote ni waumini, japokuwa kuna khilafu ndogo ndogo ziko ndani mwetu. Sisi tuna kauli moja, wote tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote tunaamini kitabu vyake, na wote tunamfuata Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukiona kwamba sisi wote ni watu wamoja, basi huu Uislamu utakuwa na nguvu. Huu Uislamu utakuwa unawahofisha kila mmoja katika watu wanaotaka kujaribu au wenye kutaka kuthubutu kutia dosari Uislamu, kwa sababu wote sisi ni kauli yetu moja. Lakini leo hii ikitokea kwamba kuna kauli moja, jambo moja la Uislamu, tunakuta kuna makundi zaidi ya 20 yamegawanyika. Kuna mmoja na aidi, kuna mmoja na pinga, kuna mmoja na hivi. Vipi sitakuwa wamoja? Vipi tutaweza kushinda katika hali hii? Hebu angalieni ulimwengu sasa wa makafiri ulivyokuwa kuhusiana na tukio lile la Palestina lilotokea. Hebu angalieni hizo nchi zote pamoja na tofauti zao, wako na upande na nani? Wapo na nani hivi sasa? Myahudi ambaye wamemuhamisha katika miji yao kutokana na fitna zao, hawataki kukaa naye, wakamwekea sehemu katika mji wa Uislamu. Yaani wao hawawezi kuishi naye kutokana na vitimbi vyao. Maana Yahudi hawezi kuishi na mtu yote duniani hapa. Popote atakapokuwepo lazima kuwepo na uharibifu.
Kwa wakaona watoe katika miji yao watie katika mji wa Kiislamu. Ameguswa kidogo, na hiyo yote ni kuonesha kwamba ishara kwamba pamoja na vyote walivyokuwa navyo kwamba Allah akitaka kuwadhibiti wanadhibitiwa. Baada ya kuguswa kidogo, hivi sasa ulimwengu mzima unamuona kwamba yeye ndo mwenye kuonea hapa duniani, mwenye kuonewa. Hajakuwa amepita miaka na miaka akiwaua Waislamu, watoto wa Kiislamu, wakiwakandamiza Waislamu. Lakini wote kwa sababu vita vyao moja kuwapiga Waislamu, kuupinga Waislamu, wote kwa kauli moja. Sisi Waislamu tuko vipi? Hivi sasa ukiangalia katika hili tukio ambalo wateswa Palestina huko, katika Waislamu usije kushangaa kwamba kuna Waislamu ambao wanafurahia kuona Waislamu wanapigwa. Unaweza kukuta kwa sababu tu kidogo wamekhilafiana kidogo katika baadhi ya mambo ambayo ni katika furu'i dini, si katika usuli za kidini. Sasa hali hii Uislamu utashinda? Allah asema wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Waislamu msiwe ni wenye kuzozana, kugombana, mkaja kufeli na nguvu yenu kaondoka. Kwa udhalili huu hautaweza kutuondoka sisi mpaka sisi wote tuwe ni kitu kimoja, tuwe tunahisi yale maumivu ya mmoja katika Uislamu wetu mwenzetu yawe katika nyoyo zetu, tuyahisi sisi. Katika hali hii tutashinda na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na sisi katika kutunusuru. Watukufu wa Islam, nitamalizia kwa ombi kuwaomba Waislamu kutokana na hali ambayo walikuwa nayo ndugu zetu Waislamu hivi sasa, kwamba Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sa'ir al'adha bis-sahri wal humma. Mfano waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kutakiana upole katika wao na wao ni kama vile mfano wa kiwiliwili kimoja cha mwili wa mtu mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, kiungo kimoja katika mwili kikipata matatizo, jeraha, maumivu, basi maumivu haya yanaingia katika mwili mzima. Hakuna kiungo ambacho kitapata usingizi kwa sababu ya kiungo kimoja katika mwili kupata matatizo. Hii ni hali ambayo tunatakiwa tuwe nayo Waislamu juu ya Waislamu wenzetu. Yale wanayopitia wenzetu tuyahisi kama yanapitia kwetu sisi. Hivi karibuni, baada ya mengi katika mengi kuwaua Waislamu, kama ilivyokuwa ahadi au kawaida ya Mayahudi kuwa ni wenye kwenda kinyume na ahadi zao, wamekwenda kupiga bomu katika hospitali ambayo imekusanya majeraha na watoto na wanawake wengi katika sehemu hiyo. Bora semekana takriban zaidi ya watu 500 wamekufa katika hili bomu. Lakini pamoja na hayo, zile nchi ambazo zinaonekana ndio zenye kuongoza dunia bado nasema kwamba hawa wamedhulumiwa na wanawapa haki kwamba wao waendelee kupigwa. Kwa hiyo nini wajibu wetu sisi Waislamu kwa watu hawa? Hatuna uwezo wa kushirikiana nao kwa nguvu zetu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mambo mengi ya kuweza kushirikiana nao, ikiwa kwa mali zetu, lakini vile vile kwa dua kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wape nusra. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja katika Uislamu kujitahidi kwa kadiri awezavyo. Aliyekuwa na mali anaweza kuwasaidia, basi atoe katika hicho. Maana hivi sasa sikia maji, umeme na kila kitu ambacho kinatakiwa kuingia katika miji yao imezuiliwa. Kwa hiyo hawa watu wanaishi katika hali ngumu sana. Hawa watu wanaishi katika hali ngumu sana. Kwa hiyo wajibu wako Muislamu, Allah amekupa uwezo, basi kuna jumuiya mbalimbali ambazo zinakusanya michango na sadaka kwa ajili ya kuwapelekea, basi shiriki katika hilo. Huna hilo, basi jitahidi angalau kwa dua kuwaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwanusuru Waislamu wenzetu, lakini vile vile aweze kuwapokea mashahidi waliofariki katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kupokea dua ya waja. Anasema, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu sana.
Napokea dua za mwenye kuniomba. Kwa hiyo Allah anapokea dua, na ndio maana kuna wengine wakihimiza watu wafunge, wakiwa na maana mtu aliyefunga ni mwenye kupokelewa dua, kwa maana watumie katika wakati huo kuwaombea ndugu zetu Waislamu ili waweze kuondokana na matatizo waliokuwa nayo. Hivyo ni kila mmoja katika Uislamu, katika hali yake aliyokuwa nayo, katika ibada zake, ahakikishe anaweka nasibu ya dua kwa ajili ya kuombea Waislamu watokana na haya misukosuko waliokuwa nayo. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salatu was-salamu alayhi fi muhkam kitabi, haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.